Huyu mama sijui ndio Ngamia Suluhu Hassan angetuambiako tu kesi ya uhaini inamaanisha nini, na hiyo kesi ya uhaini ukiongea nini ndio uhaini, kwa sababu si kwa hii challenge mtu anafanya kujiburudisha unampa kesi. Hii ni uchungu kwa huyu mama. Huyu mama amelia akasema huyo mtoto ndiye anamtegemea. Hebu sikize uchungu yenye huyu mama analia, sikia uchungu. Sikia uchungu yenye mama ako nayo juu ya mtoto wake.
Na familia nzima nimeagizwa na familia nzima nije kukuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama. Hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na ripi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hivi yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mama. Tunamtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa na umwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu.
Yaani mpaka mama anapiga magoti. Anapiga magoti. Na sio ni mama rika yako kabisa huyu. Kwani unamtesea mtoto wake na mama amesema ni mgonjwa. Hii ni bulanta.